Cha somo kinasema kinga ni bora kuliko tiba. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwa na uwepo wa wimbi kubwa sana la vyumba vya maombi, vyumba vya maombezi, watu wanaombea wagonjwa na Mungu anaonekana, watu wanapona, Bwana anajitukuza sana, na vyumba hivi vimeongezeka sana, huduma za maombezi. Nyingi ya huduma hizi zimekuwa na ushawishi mkubwa sana kiasi cha kuvuta watu wengi na watu wanaongezeka sana, na nyingi zimekuwa na maendeleo kiuchumi na kuongezeka sana. Huduma hizi nyingi zimejikita katika maombezi ya uponyaji, ukombozi wa watu, maombezi kwa matatizo mbalimbali, matatizo mengi mbalimbali, kwa mfano migogoro ya ndoa, ya kifamilia, ya kiuchumi, pamoja na kukosa ajira. Mimi siko kinyume kabisa na huduma hizi za maombezi, kwani naamini ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa huduma hizi za maombezi kwa ajili ya makuzi ya kanisa lake Mungu wetu. Matendo ya miujiza na uponyaji ni miongoni mwa mambo makubwa katika karama za uwezo wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Mapendo, tunasoma Bwana Yesu alipoondoka kurudi kwa Baba alisema, lakini mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, taanza kufundisha kianzia Yerusalemu, mwende Samaria, mwende Judea, hata mwisho wa nchi. Wapendwa, vyumba vya maombi, wanapofanya maombi ya kuombea wagonjwa, hiyo ni huduma, ndiyo agizo la Bwana Yesu, na wanafanya vizuri sana. Lakini kinachopungua katika huduma hizo, mara nyingi huko zinafanyika tiba, kwani tiba, lakini tiba isiyokuwa na kinga. Unajua kinga ni bora kuliko tiba, lakini mnapoombea wagonjwa wanafunguliwa, wanapona, lakini baada ya muda mrefu wanarudiwa na shida zile zile, kwa sababu kinga hawakupewa, wamepewa tiba tu, wameondoka katika matatizo yale. Lakini Yesu sehemu nyingine anasema pepo mmoja akitoka huenda huko na huko akitafuta maeneo ambayo hayana maji, lakini akirudi akikuta nafasi iko wazi haingii, analeta saba wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo wapendwa, ndio maana kinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu kama pepo mmoja ametoka na alikuwa anamsumbua huyo mtu, lakini wakiingia saba, je, nafikiri itakuwa ni shida zaidi. Ili kuwa shahidi wa Yesu Kristo ni lazima zile kazi alizoziagiza zifanyike kweli. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 4 mpaka wa 11. Yaani utasoma baadaye mwenyewe. Hebu sisi tusome mstari wa 8, Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8, mistari miwili mpaka wa 10. Biblia inasema hivi: maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Roho Mtakatifu anatoa kama anavyopenda. Mmoja anaweza kupewa kupambanua lugha, mwingine akapewa karama hii. Wapendwa, ndani ya nyumba ya Mungu kuna vyombo vingi. Ina maana hata kwa mwili wa mwanadamu kuna mikono, ni kwa ajili ya kufanya kazi, kushika shika vitu. Lakini kuna miguu, miguu haiwezi kushika vitu, ni kwa ajili ya kutembea. Lakini kuna masikio, kazi yake ni kusikia. Kuna mdomo ambao kazi yake ni kula. Lakini vyote hivi vinaukamilisha mwili wa Kristo. Ndugu zangu, nafurahi sana nilipokuta watu wanafanya kazi nzuri za kuombea wagonjwa. Lakini moja ya tatizo kubwa la huduma nyingi za maombezi ni kushughulikia tiba sana pasipo kushughulikia kinga. Unaposhughulikia tiba, maana yake huyu mtu anaondoka katika shida, lakini hujaribu kumwelekeza kujua atakabiliana na vipi kujikinga na shida hiyo inapoweza kurudi. Kinachofanya ugonjwa usiweze kurudi ni fikra. Inatakiwa watu baada ya kuombewa fikra zake ziwekwe katika hali ya kujua adui aliingia ingiaje na namna gani ya kumzuia. Wapendwa, hakuna namna ya kumzuia adui isipokuwa ni kumpinga katika jina la Yesu. Vinginevyo tatizo linaweza likaendelea na likarudi lile lile. Unajua, watu mara nyingi wanashindwa kuelewa kwa sababu shida ikiondoka ya magonjwa au ya tatizo fulani sio mwisho. Shetani anakwenda kujiandaa tena. Lakini hawa watu wanatakiwa wanapokuwa kwenye vyumba vya maombi baada ya kuombewa wafundishwe kusimama kwa miguu miwili ya imani, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Waweze kujisimamia. Tatizo jingine ni kwamba wanachojifunza ni kumjua sana shetani kuliko kumjua Mungu. Wengi wanafundishwa kujua shetani, uwezo wake na nguvu zake, lakini kama wangefundishwa kujua nguvu za Mungu na uweza wake, mpendo, shetani shida yake ni ndogo. Ukimjua Mungu sawasawa, shetani hana nafasi.
Kwa sababu sehemu nyingine anasema nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mungu wetu yupo pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Kitu kimoja kinachosababisha tatizo kwa watu ambao hawajasimama kurekebishwa fikra zao ni hofu, ni uoga. Wanaogopa. Tena niseme hofu, niseme ni uoga. Akipata shida tu anajua ni ile ile. Kuna binti mmoja alikuwa anafanyiwa maombi mahali fulani, anaombewa leo hii mapepo yanatoka tena, anaaga kwamba ameondoka. Lakini akitoka akitembea, akifika barabarani, alikuwa anapita karibu na mahali fulani pana bwawa la maji. Akiliangalia bwawa la maji, anahisi kwamba kuna mapepo yanatoka kule yanakuja kumvamia. Na pale pale barabarani anaanguka. Alishafundishwa kwamba mapepo yanakaa baharini, yanakaa kwenye maji, na pale anapopita mpaka akajaribu kubadili njia. Lakini wapendwa, usimfundishe kubadili njia, mfundishe kujisimamia mwenyewe, aweze kujisimamia. Shetani hawezi kumkimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie katika Yakobo 1:2-4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi iwe na kazi timilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Haleluya. Ndugu zangu, kumbe katika maisha ya Mkristo huwa kuna kipindi cha kupimwa imani. Huwa ni lazima imani yako ijaribiwe. Shida inapotoka, mapepo yakitoka, au tatizo likiondoka, lazima ijirudie. Sasa unatakiwa kuonyesha kusimama kidete kwa ajili ya kupambana na hiyo hali. Habari hii tunaisoma katika Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 6 mpaka wa 7. Wapendwa, hiyo ndio saa ya kuthibitisha imani yako, vinginevyo utapoteza ulichokipata. Ukiangalia nyumbani kule Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 6 na wa 7. Wapendwa, imani zetu ni kwa mfano wa nyumba. Ukijenga nyumba, umemaliza kuijenga nyumba, iko mahali fulani, huwezi kuthibitisha uimara wa ile nyumba mpaka kipindi cha masika kimepita. Mvua itakaponyesha, ukiona maji yamepita, nyumba haikuanguka, utasema kweli hii ni nyumba. Na ndio maana tunakuwa na kipindi cha kupita, cha mapito, cha kupimwa. Unapomjenga mtu kupitia neno la Mungu, unaweza katika hali kuzuia tatizo. Unapomjenga mtu kupitia neno la Mungu, unamjenga mtu. Namshukuru Mungu, siku moja nimepita mahali fulani nikamkuta mzee wangu mmoja, mchungaji wa muda mrefu sana, mtumishi wa Mungu. Pale nyumbani kwake kuna mgonjwa ambaye ametoka kwao, kijana yule msomi amekuja amehamia pale, ana kama miezi miwili anahangaika pale. Mimi nikaenda nikamuona. Alivyoniambia shida yake, kwanza yeye ni msomi, ni injinia, lakini kumbe mahali alipokuwa akifanya kazi anadai kwamba walimchukia, wakamsukumia mapepo. Walipomsukumia mapepo mpaka akashindwa kufanya kazi, akaondoka. Alipohamia sehemu nyingine, yule mtu ambaye anahisi alimsukumia yale mapepo akamkuta kwenye kampuni ile ile tena nyingine alikuwa amehamia. Kwa hiyo akawa na shida. Yule kijana nimemkuta katika hali ambayo anasema anaogopa hata kupita barabarani, kwa sababu kila akipita barabarani anaona watu wanamsema, watu wanamsema, watu wote wanamsema. Nikamwangalia amekonda kabisa, yumo ndani hatoki. Mungu akanisaidia, nikaanza kumjenga. Nikamwambia, wewe hakuna anayeweza kukutisha wala hakuna anayekusengenya. Kuanzia leo amini kabisa kwamba hakuna anayekusengenya hata mmoja. Na leo hii nitakuombea, nikikuombea maombi nitakayokuombea leo yatakuwa ni kinga kwako. Utatoka nje na utazunguka barabarani, na nasema ile kampuni uliyoiacha juzi juzi utaiacha na utaenda kwenye kampuni nyingine, tena sio mkoa huu, mkoa mwingine, na utapata kazi. Na kuanzia leo na kuweka mkononi mwa Mungu, hakuna atakayekusengenya, hakuna atakayekutafuta, hakuna atakayekuangalia vibaya. Twende tukafanya maombi naye. Nimetoka pale saa 8, nikamwambia saa 2 usiku nitakupigia, na kabla ya saa 2 usiku kupigia, saa 11 wewe toka nje upite barabarani uone nani atakusema. Kumbe saa 2 usiku nimempigia, akasema ni kweli alitoka na hakuna aliyemsema vibaya. Na hivi ninavyoongea alishapona na alishaenda kazini. Wapendwa, huyo alikuwa ameshapona, lakini alichokuwa anahitaji ni fikra zirekebishwe. Wapendwa, vikundi vya maombezi vipo na vinafanya kazi nzuri, lakini hebu tushughulike na fikra za watu hawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke siku zote ya kuwa kupokea muujiza sio kazi, bali kazi ni kuutunza muujiza. Kupokea muujiza sio kazi kubwa, lakini kutunza muujiza ni kazi kubwa sana. Mara nyingi baada ya kupata muujiza huwa kuna misukosuko inayofuata, na hiyo inasababisha watu wanapoteza miujiza yao. Kwa hiyo inatakiwa mtu unapokuwa umemwombea, hebu mfundishe sasa, rekebisha fikra zake, ajue kwamba yeye ni mtu anayependwa sana, ajue kwamba yeye Mungu anamjua, ajue kwamba Mungu ana uwezo kuliko. Ndugu zangu, nimekuwa nikishangaa. Siku moja nimemtembelea mtu mmoja mwombaji sana, nimefika nyumbani kwake, tumekaa tunaongea, mara alimuona paka dirishani. Paka anatoa sauti nyau nyau.
Mara moja nimeona ananyosha mkono, katika jina la Yesu, pepo toka. Mimi najua wewe ni pepo, tena sio paka, wewe ni mtu. Nasema ondoka. Yule paka aliendelea kupiga kelele. Wapendwa, paka anapiga kelele kwa sababu amesikia kuna harufu ya mboga kule ndani. Anakuja anataka kutafuta mboga, lakini yeye anasema hapana, ni mtu huyo, ni pepo. Amekemea hakutoka, basi alisimama kumfuata, aliteremka paka akakimbia. Wapendwa, shetani anaona sirini. Shetani anajua kabisa kwamba wewe umefikiri ni pepo, lakini kumbe sio pepo, ni paka. Sasa pepo litashindwaje kuvamia? Kwa sababu wewe unaliogopa, litashindwaje kuvamia? Wapendwa, mara nyingine tukue tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mambo haya. Ndege analia usiku juu ya nyumba yako. Hii, hii, hii. Sema, sasa kumbe wananitafuta. Ni wale wale. Ndugu zangu, katika Mathayo 12:43-45 Biblia inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aone tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya pili inakuwa mbaya kuliko hali ya kwanza. Ndugu zangu, shetani ni mbaya. Shetani anapotoka anaondoka, anaenda kuhangaika huko na huko, lakini anatafuta mahali pa kupumzika. Akirudi akikuta bado hujasimama sawa sawa, basi anaenda kuleta wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo katika vyumba vya maombi viendelee, lakini tusikose kushughulikia fikra za watu hao. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa katika Bwana, nataka tujue tu kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Mungu akubariki sana.